Ni mpenzi mtazamaji wa Madola TV, karibu sana bana. Bila shaka wengi tunafahamu kama Madola TV tuko Nairobi, Kenya, na tulikuja kwa ajili ya uzinduzi wa ndugu yetu Dominic Makola. Sasa nikaona si mbaya kama tutamtafuta Dominic na tutaweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanahusu huduma yake. Niko na mtumishi wa Mungu Dominic Makola. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya uzima?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Amina. Tumezindua album, mapokezi yako vipi mpaka sasa?
Mapokezi yako mzuri sana, nashukuru Mungu kwa umbali huu. Nimeona katika zile nyimbo na ile interview ilikuwa pale, nimeona ikiendelea vizuri kwa internet. Yes.
Naam, tunabarikiwa sana na nyimbo za mtumishi wa Mungu Dominic Makola, lakini tungetamani kufahamu historia ya uimbaji ya Dominic Makola ilianzia wapi. Kabla hatujaenda huko, ningependa kufahamu Dominic labda ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kitui County, Sekuru, kanisa la nyumbani linaitwa AIC Male, na hapa Nairobi, hapa ama mjini nashiriki kanisa linaitwa IPC Mathare. Yes.
Na wengi husema kwamba bwana, mimi nimeanza mimi naimba kwa sababu aidha mama yangu alikuwa mwimbaji ama baba yangu alikuwa mwimbaji, dada yangu. Kwako Dominic, labda kuna katika familia yenu kuna mtu yote ambaye alikuwa mwimbaji na wewe ukafuata nyayo zake?
Hakuna ambaye alikuwa mwimbaji katika familia yetu. Isipokuwa babangu alikuwa anaimba zile nyimbo za zamani, na ilifikia wakati nikamuuliza kwa nini mimi naimba katika familia yetu, kwa sababu sionangi mtu mwingine akiimba. Nikamuulizia kwa nini, na akajaribu kunipea historia, akaniambia yeye alikuwa anaimba zile nyimbo za zamani za kitamaduni, na ndizo walikuwa anacheza sana zile wanaimba zamani zile akiwa mdogo. Na pia akaniambia kwamba mimi uimbaji wangu, kile uimbaji wangu ambao sisi mimi anaona nikiimba, aliniambia nikiwa mdogo kuna kitu nilikuwa nafanya ambacho kilikuwa cha maajabu sana. Nilikuwa nalia na ile kulia haikuwa kilio ya kawaida. Aliniambia haikuwa kilio ya kawaida kabisa, ilikuwa ni kilio ambayo ni kama mtu anaimba. Yaani kilio ambacho ni kama kinaambatana na uimbaji, unaimba, si kulia kule kwa mtoto analianga kawaida. Na hakuna machozi ilikuwa inatoka. Kwa hivyo akanijaribu kunielezea na nikaona kweli ni kama, na akaniambia alinitia watu kwa kuja wakuje wajue ni kwa nini ninakuwa na ile kind of ninalia na sio kulia, nalia ni kama kitu ambacho kiko ndani yangu. Wakaita watu wa tofauti tofauti kuja kunifanyia mambo yale ya zamani. Hiyo ni miaka ya zamani kidogo. So ikakuwa hawakupata jibu. Lakini sasa nikafikia wakati nikamwambia sasa kile kimekuja kutokelezea ya kwamba ninaimba ndicho hicho kilikuwa wakati ule. Kwa hivyo hata wangetafuta sahi wakati ule wangejua ni kwa nini. Yes.
Na tunabarikiwa sana na nyimbo zako Dominic Makola na Simba, kama tukifahamu rasmi huduma ya Dominic Makola ilianzia wapi?
Huduma yangu ilianza kitambo nikiwa mdogo, kwa sababu hata nikiwa nakumbuka mwaka wa 1988 ndipo niliweza kujoin choir kanisani mwangu ya AIC Male, na tulikuwa na mwalimu ambaye ninamheshimu sana, anaitwa Grace Mbivya, na okay, kwa sasa ni alioleka, ni anaitwa Grace Mulatia. Kwa hivyo nikaingia kwa kwaya na nikasimama kwa sauti ya tatu. Wakati nilisimama pale kwa sauti ya tatu, alikuja akiangalia akitusikiliza na akapata kweli mimi naimba sauti ya tatu, na akaniambia uko sawa kwa ile sauti. Na nikaona kwa sababu hata nikilisha ng'ombe nikienda malishoni nilikuwa nacheza nyimbo kwa njia ya kitofauti sana. Sikuwa na gitaa, na wakati huo miaka ile hakukuwa gitaa, lakini ungenipata nikilisha nilikuwa na uta na zile arrows nimeshika na mkono wa kushoto, na ninacheza uzi wa uta na hizo na vidole. Ninacheza kabisa mpaka nacheza wimbo na naimba ule wimbo naingiza. Hadi nafikia mahali nauliza kazini yangu, unasikia vile mimi naimba hizo nyimbo? Anajaribu kusikiliza, ananiambia hapana. Hata anaanza kunichekelea, ananiambia wewe utakuja kwenye ango na andikindiki.
Lakini ilifikia wakati mimi hata nikaweza kumshinda, kwa sababu nilikuwa nikicheza ile uta hivi, ninaingiza uzi mpaka naambia Mungu nisaidie hata nipate kuua nikindiki nisiende nyumbani bila mnyama. Na siku moja Mungu aliweza kunisaidia na nikaweza kuwashinda tukiwinda wanyama. Kwa hivyo ni kazi, ni kitu ambacho Mungu alinipa kwa njia ya kitofauti sana. Kwa sababu najaribu kufanya kile, kukumbuka kitendo kile cha kucheza uzi huo kwa uta, ninaona ni maajabu. Hata saizi ukinipea nitakuchezea na wewe utasikia kile kinachezwa, utasikia sauti, lakini mimi mwenyewe ninaifeel na ninasikia kile nafanya. Na napata mpaka nacheza kama ni wimbo wa kwaya, kwa wakati nilikuwa nacheza nyimbo za kwaya, ninacheza kabisa na ninaenda naingiza watu, ninaimba na niko peke yangu. Kwa hivyo uimbaji wangu ulianza namna hiyo nikiwa mdogo. Yes.
Na baada ya kuingia kwenye kwaya, sasa hivi tunaona huko mwimbaji binafsi. Utofauti ulikuwa wapi kati ya Dominic yule ambaye alikuwa kwenye kwaya na huyu sasa hivi ambaye tunamwona anafanya huduma ya Mungu binafsi?
Kwa sasa unajua wakati ule, wakati niliingia kwa kwaya niliendelea na nikakuwa kwa kwaya, hata saizi niko tu kwa kwaya, ninaimba na kwaya. Na nikafikia wakati huo ni mwaka wa 2019 ndio niliweza kufanya muziki wangu wa kwanza, nikatoa albamu yangu. Na ule utofauti huko ni kwa vile niko tu ninaimba nyimbo zangu personal, but bado niko kwa kwaya na huwa nafundisha bado kwaya. Mimi ni mwalimu pia wa kwaya pale Mathare. Ya, kwa hivyo ni kazi ambayo nafanya both sides, nafanya naimba nyimbo zangu binafsi na ninaimba za kwaya. Yes.
Na waimbaji wengi husema kwamba huduma hii ya uimbaji hufanya kama biashara, lakini pia kama huduma. Kwako Dominic, huduma hii ya uimbaji unaifanya kama biashara ama kama vile kumtumikia tu Mungu?
Kwangu mimi ni tofauti na waimbaji wengine wale husema wao wanafanya wanaweka mambo ya pesa mbele sana. Mimi kwangu ufanye hiyo huduma kama ni huduma ya Mungu. Na sana hata zamani zile before niimbe niweze kutoa mkanda wangu, nilikuwa nasema siku yenye nitatoa nyimbo zangu nitapea watu zile nyimbo bure wasikilize. Na nikafikia mahali nikaona kuna gharama katika ule uimbaji. Kwa hivyo kidogo kile mimi hupewa huanga nashukuru, kama ni CD nimeuza huanga nashukuru, lakini sipei kipaumbele ati ninaimba kwa sababu ya pesa ama ndio nipate nini kukaa maisha yangu. Hapana, ninaimba ili nihudumie, ili nipee watu habari ya kwamba ama kuhubiria watu katika dunia. Yes.
Na tunakutoa hapa bwana, tunakupeleka Tanzania. Dominic bwana, njoo Tanzania, hatukulipi. Moyoni hii inakuwaje kwamba kweli, hebu ongea bwana, umeokoka mtumishi wa Mungu, kwamba sawa sawa, bure kabisa?
Mimi nakuja na ile nikifika pale Tanzania kama mnanikaribisha nakuja, na siwezi kukuambia ati kama nimeitwa labda kwa kanisa fulani, siwezi sema ati nipewe pesa fulani kwa ile kazi naenda kufanya pale. Hapana, sifanyi vile. Lakini mtumishi wa Mungu ule ako pale akiona anapaswa kunibariki na kitu fulani, ananifanya vile kwa kupenda kwake, lakini si mimi ni msukume afanye vile. Yes.
Bwana, wako waimbaji ambao humtoi sehemu pasina kiasi fulani. Ukipewa dakika moja uzungumze ama uambie chochote waimbaji ambao wako na tabia kama hizo, Dominic, utawaambia kitu gani?
Unajua mwito utegemea kile vile umeitwa, na ukipea ile huduma uipee, wewe unako na tamaa ya pesa sana kuliko kile Mungu amekupea ufanye kwa watu, nayo itakuwa mzuri. Kwa hivyo mwito utegemea, na inategemea mtu ameitwa kwa njia gani, kwa sababu kuna watu ambao si mwito wako nao, wanafanya ni kama biashara kutafuta pesa, na mimi sifanyi vile, hata niitwe wapi ama wapi. Hiyo ni kitu najua moyoni mwangu, kwa sababu najua kile Mungu amenitia ni kupeleka ujumbe na watu waweze kusikia ule ujumbe Mungu amenipa. Yes.
Na tumeona bana ulifanya korabo na mwimbaji Sala Magesa kutoka kule Tanzania. Kwanza kwa nini Sala? Tuanzie hapo.
Sarah alinipendeza sana kwa uimbaji wake. Nimekuwa nikimuona kwa akiimba nikiwa hapa Kenya, ninaona nyimbo zake kwa mitandao, naona akiimba nyimbo vizuri sana na njia ya ustadi sana. Ustadi yani akiwa na amejitoa, akiwa akionekana kweli anatumikia Mungu. Na nikawa nina ile hamu ya kwamba nitamfikiria namna gani ili niweze kufanya at least nifanye collab na yeye, na Mungu akanijalia nikakutana na yeye na tukafanya ile collab. Kwa hivyo niseme ni Mungu tu aliniweza kunipatanisha na yeye kwa njia yake ya kipekee sana. Yes.
Labda na ugumu ulikuwa wapi hasa?
Ungumu si vile, kwa sababu mimi niliona wakati ule tulionana na yeye, Mungu alifungua njia, nikapata hela ya kushughulikia yale mahitaji yalikuwa upande wake, upande wangu, na ninashukuru Mungu kwa sababu niliona mkono wa Mungu wakati ule, na nikajua kweli ule wimbo tumeimba na yeye unaongelea kuhusu kukuja kwa Yesu Kristo. Yaani tujiweke tayari kwa sababu siku tukeshe tukiomba, kwa sababu siku ya Bwana iko karibu. Nikaona kweli ni Mungu alitaka ule ujumbe ufikie watu, na akafungua njia yake ya kitofauti. Nikapata zile hela za kushughulikia mahitaji na kila jambo ikaendelea vizuri. Yeah.
Na inasemekana kwamba bwana, waimbaji wa nyimbo za Injili huwa hampendani. Ningependa kufahamu Dominic, unaishi vipi na waimbaji ama unashirikiana vipi na waimbaji wenzio?
Enyewe ile kuna watu wako vile, lakini kwangu mimi hupenda uimbaji sana. Marafiki wangu wengi sana ni waimbaji na wanga tunapendana. Wao hata wakija hapa ukisikia wakiongea kunihusu watasema huyu Dominic ni mzuri sana, kwa sababu kama ni huduma, kama ni support wanataka, ninafanya pamoja na wao na inakuwa mzuri. Kwa hivyo kwangu mimi ninapenda uimbaji, ninapenda wale tunajuana na wao tunapendana, yani tuko na ule urafiki kwa sababu tuna support each other.
Labda ni mwimbaji gani wa hapa Kenya ama nje ya Kenya ambaye unatamani sana kufanya naye kolabo?
Hapa Kenya mwimbaji ambaye natamani sana nifanye collab naye ni kuna mwimbaji anaitwa John Mbaka. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni rafiki yangu sana. Natamani nifanye collab naye. Mle Tanzania natamani kufanya collab na Rose Muhando. Huyo ndiye nataka sana niweze kufanya naye na hivi karibuni, najua Mungu atafungua njia. Yes.
Na inasemekana bwana, waimbaji wa Tanzania huwa wanawaitisha pesa nyingi sana kipindi cha kolabo. Hili lina ukweli gani?
Unajua sasa pale sijawahi jua ni wanakuwa na mafikara gani katika upande ule, lakini unajua wakati unaona kitu ambacho kitu kiko na demand. Demand ni yani kitu ambacho ukiona kitu kiko na kinahitajika sana, huwa kinapanda bei.
Unaamini katika gospel ama unaamini waimbaji wa gospel wanarogana?
Oh.
Jibu ni ndio au hapana?
Ndio, naweza sema ndio.
Okay, swali la pili na la mwisho, labda enzi hizo ulishawahi kwenda kwa mganga?
Hapana, sijawahi.
Kweli Mungu anakuona?
Sijawahi.
Na neno moja kwa yule mwimbaji ambaye yeye hafanyi chochote kile bila kwenda kwa waganga. Yaani yeye waganga bwana kawaweka mbele sana.
Anafaa jihadhari sana kwa sababu huwezi shikanisha mambo ya unganga na Mungu, ni vitu mbili tofauti. Kwa hivyo anafaa jihadhari sana, na hiyo ukiona mtu anaenda kwa unganga ndio aweze kupata umaarufu huo, hapo hakuna mwito wa Mungu. Hiyo ni kufanya, anafanya kazi ya bure. Kwa hivyo anafaa atubu na arudie Mungu ili ajue ni kitu gani Mungu amemuita kufanya. Yes.
Na katika mitandao ya kijamii tunakupataje?
Kwa mtandao wa kijamii, kwa FB najiita Makau Makola, kwa YouTube najiita Dominic Makola. Kwa hivyo ukienda pale utapata nyimbo zangu. Niliweza kuimba nyimbo, nimeimba nyimbo nyingi, nyingi sana pale. Niko na albamu ya kwanza na niko na hii albamu ya pili niliweza kulaunch last Sunday. Yeah.
Nikiripoti kutoka hapa Nairobi, Kenya. Jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami, na hii ni Madora TV. Bye bye.